Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuwe sote tuketi tuzungumze ya kimichezo kuelekea katika ufunguzi wa kombe jipya ama mashindano mapya ya African Football League ambayo hii leo makocha wa timu zote mbili kati ya wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi Simba wakiweza kuzungumza na waandishi wa habari, lakini kadhalika hata upande wa makocha na benchi la ufundi ya Al Ahly nao pia wameweza kuzungumza na waandishi wa habari. Tusubiri kila kocha ambaye ameweza kukiandaa kikosi chake ambacho kitakachoenda kutupa karatao hapo kesho majira ya saa 12 kamili za jioni. Mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ameweza kufanya matembezi katika kambi walioweza kuiweka wekundu wa Msimbazi Simba pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam kule Mbezi. Lengo la kufanya ziara hiyo ama matembezi hayo, mwekezaji Mohamed Dewji lengo ni kwenda kuzungumza na wachezaji wa Simba kuelekea kuanza kwa mashindano haya ya msimu huu wa 2023 2024. Ukumbuke kwamba msimu huu ndio kwa mara ya kwanza kombe hili litazinduliwa katika ardhi hii ya Tanzania, hususan katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yanayoenda kutarajiwa kuanza au kuonekana kwa siku ya kesho, lakini Mohamed Dewji yeye ameweza kufanya matembezi kwenda mpaka katika kambi walioweza kuiweka wekundu wa Msimbazi ama kikosi cha Simba, huku wakijiandaa na kuwa tayari kwenda kuwavaa Al Ahly. Hawa ni nambari 1 kwa ubora wa barani Afrika, lakini Mohamed Dewji lengo la kwenda hapo kwenda kuzungumza nao na kutoa hamasa na kutoa motivation kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi ambalo wao watakaloenda kuliongoza hapo kesho katika mchezo huo wa ufunguzi wa African Football League. Lakini mbali na hilo, mwekezaji Mohamed Dewji baada ya kufika katika kambi walioweka wekundu wa Msimbazi Simba, huku akizungumza mengi, lakini neno la kwanza ambalo alilolizungumza Mohamed Dewji ni kwamba anahitaji matokeo kwa hali yoyote ile. Msimu huu wa 2023, misimu mitatu nyuma ama kadhaa, misimu mitatu minne iliyopita nyuma, historia inaonyesha kwamba Al Ahly wamekuwa wakistruggle kweli kweli kuweza kupata matokeo katika ardhi hii ya Tanzania, hususan wakikutana na wana Lunyasi Simba. Maneno hayo Mohamed Dewji amewaambia wachezaji kwa maana kwamba historia pia inawabeba katika ardhi hii ya Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lengo si kumfunga Al Ahly bali ni kuweza kumtoa katika mashindano hayo ili sisi tuweze kusonga mbele. Lakini Mohamed Dewji ameweza kuweka mezani milioni 500 kwa wachezaji endapo wakiweza kupata ushindi mnono kuelekea mchezo huo hapo kesho. Lengo la kutoa milioni 500 kwa maana kwamba waweze kupata matokeo na kutoa hamasa na wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Kwa hiyo Mohamed Dewji ameweza kutoa shilingi milioni 500 kwa lengo la kuwapa hamasa kuanzia benchi la ufundi, wachezaji kwa ujumla, hata staff wote ambao watakaoshiriki kwenda kuliongoza benchi la ufundi kwenye klabu hiyo ya Simba wana Lunyasi. Kwa hiyo Mohamed Dewji ameyasema hayo hii leo jioni baada ya kwenda kuwatembelea katika kambi ya mazoezi ama kambi walioweza kuiweka timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba na kutoa shilingi milioni 500 kwa lengo la kuwapa hamasa wachezaji wa Simba. Ukiachana na hilo, hamasa nyingine ambayo iliyoweza kutolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, naye pia ameweza kutoa shilingi milioni 10 endapo Simba wao wataweza kupata ushindi hapo kesho kuelekea katika ufunguzi wa mashindano hayo ya African Football League ambao kesho ndio kidile mwali itaenda kuanza kwa mashindano hayo Oktoba 20. Miongoni mwa Watanzania wengi waliokuwepo nchini hapa Tanzania ama katika ardhi hii ya mkoa wa Dar es Salaam, wengi walikuwa wanaitamani hii siku ifike kwa haraka. Sasa ni Kiasi cha kusubiri na Mungu atulaze salama na tuamke salama kuelekea hapo kesho kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini mbali na hilo, mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kumzungumza ama kutupa pongezi ama kumwagia maua kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Kibu Denis Prosper ama aka Mkandaji ameweza kumpa sifa Mohamed Dewji kuhusiana na ubora wake wa uchezaji, kujituma kwake na kuwa mvumilivu na vile vile kuwa mpambanaji kuipambania taifa la Tanzania na hata klabu yake ya Simba. Mbali na hilo, Mohamed Dewji ameweza kumpatia zawadi nono kweli kweli Kibu Denis kutokana na ubora wake, kutokana na uimara wake kwa kuonesha kiwango cha hali ya juu michezo takriban ya michezo miwili ambayo Simba ameweza kuitupa karatao katika mkoa wa Singida pamoja na kule Mbeya, huku wakicheza na Tanzania Prison. Lakini Simba baada ya hapo wakaenda kucheza na Singida Fountain Gate. Mchango wa Kibu Denis umeonekana kuwa bora zaidi na kuipa mafanikio klabu yake ya Simba. Kwa hiyo mbali na hilo, Mohamed Dewji ameweza kumpa zawadi nono, ingawa haijawekwa bayana ni zawadi gani ama fedha ya kiasi gani, lakini tu ubora wa Kibu Denis ndio ambao uliomshawishi Mohamed Dewji na kumpa zawadi hiyo Kibu Denis kutokana na ubora wake, uimara wake na kasi yake, upambanaji wake na isitoshe hata discipline yake anapokuwa katika uwanja. Lakini kesho Mohamed Dewji ameweza kumpa maagizo Kibu Denis kwa maana kwamba anahitaji waende kuipeperusha bendera ya Tanzania. Mafanikio ya klabu ya Simba ndiyo mafanikio ya nchi kwa ujumla. Leo majira ya asubuhi, waziri wa fedha na mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameweza kuivaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, na huku akisema kwamba hili ni jambo la kitaifa. Simba yupo katika mashindano haya, hakuna klabu yoyote ile ambayo walioweza kuwepo katika mashindano haya. Kuwepo kwa Simba katika mashindano haya na kupewa heshima Tanzania kwa ufunguzi wa mashindano haya katika ardhi hii ya Tanzania, itoshe kusema kwamba Simba ndiyo klabu pekee ambayo ipo katika kuipeperusha bendera hii ya Tanzania. Naomba Watanzania na hata wale ambao wasiokuwa wapenzi wa klabu ya Simba, twende uwanjani tuisapoti klabu ya Simba, na hususan hili ni jambo la kitaifa. Huyo ni aliyekuwa waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, ambaye yeye ameweza kuipa kila laheri klabu ya Simba kuelekea katika mchezo huo hapo kesho majira ya saa 12 kamili za jioni. Mimi naitwa Mpekuzi.com, follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, napatikana kupitia mpekuzi.com, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ ili kwa habari zile zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com.